Katika zama za leo ni ifrat kama nilivyowaambia katika milango mingine, lakini sio ibada. Ifrat mathalan katika babu da'wa, katika mlango wa da'wa ila Allah iko ifrat, iko ghulu kutokana na baadhi ad-du'a yujawizuna al-hadd fi ad-da'wa ila Allah. Kaifa dhalik? Yushaddidun ala an-nas, wako katika dua ambao hawafuati ule uslub wa rifq, uslub walin, uslub ambao Allah azza wa jalla ameutilia mkazo katika Qur'ani fi surat An-Nahl, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Wain al maw'idha al hasana? Leo unayokuta mara nyingi ni al-fadhadha wa ash-shidda wal ghilza iliyoko inda baadhi an-nas al-yawm, mpaka inakuwa hakuna tena munasaha, hakuna tena mau'idha بأسلوب طيب، بكلام طيب، وبالموعظة الحسنة كما أمر بذلك الحق سبحانه. لا يوجد، لا يوجد. Iko ifrat fi zamanina hadha, mpaka kuna baadhi ya watu bimujarrad alikhtilafi ma'ak fi qadiyatin ijtihadiyya, kwa sababu ya ikhtilaf katika masala ya ijtihadiyya, sio masala mujma'un 'alayha, wala sio masala min alwajibat, wala sio masala min athawabit fi din. Kuna mambo ambayo yanaitwa thawabit fi din, bali katika masail ambayo ni min almutaghayyirat, au katika almasail allati yasughu fiha alijtihad, idha ikhtalafta ma'a akhrajaka min as-sunnah, akutoa katika sunna hasa, wewe si ahli sunna tena, humo katika ahli sunna. طيب ليش؟ أنت خالفت كذا، خالفت كذا، خالفت كذا. طيب هل هذه المسألة مجمع عليها؟ الجواب لا قطعا. طيب لماذا؟ لماذا هذه الشدة؟ لماذا هذه الغلظة؟ لماذا هذه الفظاظة؟ فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لن فضوا من حولك. Hii fadhadha na hii ghilza inayotumiwa na dua, baadhi dua leo, لو angaliitumia Mtume sallallahu alaihi wasallama lan faddu min hawlik, hakungebakia hata sahaba moja, wote wangelikimbia. Lakini birahmatin min Allah azza wa jalla ala nabiyhi linta lahum, ay sirta layyinan lahum, umekuwa wewe laini kwao ya Rasulullah, ya nabiyya arrahma salawatullahi wasalamu alayhi. Watu wanakosea makosa ambayo ni mazito fi salah. Shakhs yatakallam fi salah, sahaba yoja kwenye swala yuzungumza, hajui kwamba amri ya kunyamaza ishakuja katika swala, kwamba kuzungumza hamna tena. Huyo sahaba kwenye swala azungumza, jamaa nchemua, Hamda akamwambia yarhamukallah, na kusema yarhamukallah fi sala la yajuz. Lesh? Lianahu kalam. Wewe unaichemua uweze ukasema alhamdulillah, lakini alladhi yasma'uk hawezi kukwambia yarhamuka Allah, hawezi. Lesh? Lianna hadha kalam. Huyo sahaba akamwambia sahaba mwenzake yarhamuka Allah, jamaa wakamtupia macho, mbona wewe wazungumza kwenye swala? Maana huyu aliyoingia sasa aliyezungumza maneno haya la yadri, hajui kwamba hii amri sasa ni mpya. Maana yeye alipotoka Madina walikuwa watu wakiswali bado wanazungumza. Sijui kama mnajua masala haya ikhwan, adhunnukum ta'rifun kwamba swala ilipofaradhishwa pale mwanzo mwanzo ilikuwa yajuzu kwamba mtu azungumze katika swala, waswali Allahu akbar, kisha waweza kuzungumza na mwenzio, maneno ya khairi. Lakini maana ingekuwa endelea mpaka leo watu wangekuwa zungumza Arsenal, Manchester, Barcelona, Messi anatoka huko anakwenda PSG, milioni anakwenda kwa milioni ngapi vile kwenye swala. Maneno ya khairi. Thumma nusikh, halafu hiyo ikaondolewa hiyo ruhusa. Sasa ikashuka amri kwamba sasa watu wakisimama kuswali wanyamaze kimya na wasome peke yake Qur'ani na adhkar, waqumu lillahi qanitin. Bas amri ikashuka. Ikishuka hii amri, huyo sahaba alikuwa hayuko. Aliporudi akadhani bado mambo yale yale ya kuzungumza, akaanza kuzungumza. Sasa jamaa walipomtupia macho akamwambia, mbona jamaa mnikobolea macho namna hii, mimi ninafanyaje kwenye swala? Faja'alu yusammitunahu, jamaa wakaanza kumpa ishara, wewe bwana nyamaza kwenye swala. Yeye hajui. Baada ya swala kumalizika, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita akamwambia, inna hadhihi salah la yasluhu shay'an min kalami an-nas. Hii sala sasa haijuzu tena mtu kuzungumza maneno ya ambayo itazungumza kawaida, ni dhikri na tilawatul Qur'an peke yake. Huyu sahaba huyu akasema, wallahi wallahi ma ra'aytu mualliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu. Hapa asema sikuwahi, sijawahi kuona mwalimu kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya kuondoka Mtume alayhi salatu wasallam ahsana ta'liman minhu, mzuri zaidi katika kusomesha kumshinda salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ma fi. Unzur ila al-uslub. Angekuwa amefanya leo na maduati wa leo, wapi yule? Wewe mjinga nini wewe? Wewe watokapi wewe? Na gani wewe waje kutuharibia swala hapa? Wewe una akili wewe? Angepewa maneno mazito sana. Angechukia hata kuswali tena ule msikiti, angeuhama kabisa. Angekuwa yoswali nyumbani. Swahla masaha ikhwan. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Walwaqa'i fi dhalika kathira. Waqa'i nyingi tukianza kuzidondoa tumalize leo. Nyingi mno. Iqra sayrat an-nabii sallallahu alayhi wasallam. An-nabii sallallahu alayhi wasallam mualliman. Kuna paka vitabu vimeandikwa an-nabii sallallahu alayhi wasallam mualliman. Soma hayo mambo hapo utaona mambo ya ajabu. Kisa cha Arabi yule aliingia msikitini akaenda kukojoa ndani ya msikiti. Jamaa wakasimama wataka kumpiga, akamwambia uturuku, mwacheni bwana mpaka amalize haja yake. Akimaliza akaja Mtume alayhi salam akampa maneno mazuri matamu, kumwambia kwamba huu ni msikiti, haifai tena kuweka mambo ya najisi ambayo hayafai. Idhan ya ikhwan, al-ifrat fi hadhihi al-umma mawjud, uko bado ifrat iko, lakini sio katika ibada kama tulivyosema. Inapatikana katika aqaid, inapatikana fi babi da'wa, katika da'wa iko ifrat, mubalagha, shidda. Maana ifrat maana yake ni التعمق والتنطع هو موجود في الدعوه. Kwa hivyo kuna haja kubwa ayu alikhwa duat na wale wanaojinasibisha na da'wa, an yarji'u ila sayrati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa sayrati sahaba, wende wakasome waangalie da'watu nabii sallallahu alayhi wasallam, ala madha qamat hadhihi da'wa. Je, imesimama juu ya hii fadhadha na hii ghilza iliyoko leo kwamba mtu akifanya kosa kidogo hivi huyu tena si ahli sunna tena, akifanya kosa hivi kidogo mpaka itafika time utaambiwa wewe hata si muislamu tena. Watu watakuwa kama khawarij. Sasa khawariji ukifanya dhambi moja tu watolewa katika Uislamu, hasa kama wewe umetoka katika Uislamu, anta kafir bidhanbi. Yukaffiruna almuslima bidhanbin iqtarafa, dhambi moja linakutoa katika Uislamu kama khawarij. Na hii ni aina ya kharijia, kwamba wewe wamtoa muislamu mwenzio mina sunna liajli mas'ala yasughu fiha ijtihad, liajli mas'ala mukhtalaf fiha, kwa kuwa tu wewe una rai ambayo waiona kwamba ni sawa, mwenzio apingana na rai ile, basi huyo si ahli sunna. Man qala lak hadha? Man? Hal hadhi da'watu an-nabii sallallahu alayhi wasallam? Ndio maana Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi anasema ikhrajul muslimi min as-sunna shadid, kumtoa muislamu katika sunna jambo zito, si jambo la sahali la hivi hivi. Leo tazama watu wanavyotoana katika sunna na majina watu wanaopeana majina, oh huyu hivi, huyu hivi, huyu sijui nini, huyu sijui nini, na yote yale yanaandikwa, wala yadri au rubama yadri lakin yatanasa, pengine yajua lakini yote ameghafilika nayo, lakini yufahamu kwamba anachokizungumza kinaandikwa. Satuktabu shahadatuhum wa yusalun ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yule uliyempa jina jana na juzi kwamba hadha kadha wa hadha kadha wa hadha kadha, يوم القيامه هاي hatu burhanakum, leta ushahidi kwamba huyu alikuwa hivi. Ma daliluk? Ha, mimi nilikuwa nikisikia watu wakisema, ingia katika grupu hii ya wale waliosema inna wajadna abaana. Kwani wewe kumsikia Mtume alayhi salatu wasallam akisema uharrama alaykum qila wa qal au kariha lakum qila wa qal? Wewe kumsikia Mtume alayhi salatu wasallam kwamba aliharamisha, alikataza masala ya nilisikia na wale watu walisema, hata yakuna ma'aka dalil.
Nasallallahu azza wa jalla at-tawfiq was-sadad wal-ikhlas fi al-qawl wal-amal.